Haya, tuko na nani in studio?
Oh, tayari Bishop ameshafika. Bishop Grace Muthoni Dalizu kama kawa kama dawa every other Thursday.
Ndio.
Siku ya leo tunazungumzia why do some couples stay together but grow apart?
24047, na tumesema leo tutachukua maswali tukisonga.
Ndio.
Maswali yetu, maswali yako. Maswali yetu, maswali yako. Kwa 24047 ama 0719739487. Una swali lolote, anza kuuliza mapema ndo besti, utajibiwa. Tuingie straight.
Relationship Thursday. Ndani ya Mchikicho, the biggest, baddest mid-morning show.
Bishop Grace Muthoni Dalizu, karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47.
Naam.
Hapa ndipo.
Habari yako Mkamburi na MC Jaffe.
Salama sana. Salama sana.
Tuko salama, tuko shabaa.
Tuko salama. Wewe uko namna gani?
Niko mzima kabisa
Ehe.
That short hair looks really good on you.
na nimeikatalia.
Kabisa.
Umegundua hiyo?
Ni mzuri.
Imekupendeza kweli.
Imerudisha miaka. Imetoa kama ngapi?
Imetoa kama 10.
Kama 10,
Kama 10.
Kama 10.
kama 10.
Hiyo ni sawa kabisa.
10 years
Vishoba.
gone.
Na ni vizuri.
Kabisa.
Sasa miaka yangu ni kidogo.
Ni kidogo.
Sasa umekuwa toto show.
Toto show.
Nimekuwa
Unaitwa toto show.
na unakaa uko relax sana.
Sana. Unajua Thursday hapa inakuwaga New Friday.
Lakini MC Jaffe anakaa ni kama anaenda mkutano
Anaenda,
Eh?
wa executive.
ameniambia. Ameniambia anaenda mkutano saa 10.
Lazima kuna deal fulani anaenda kugonga.
Wacha mimi ndo nikuambie.
Utukumbuke. Utukumbuke.
Aya, mimi ndawakumbuka. Nitawapanga.
Na tutawakuombea.
Asante.
Sasa na tunasema couples, watu wameoana, watu wanaishi pamoja, na pengine tu background story kidogo Bishop.
Yeah. Yeah.
Wewe umekuwepo kwenye ndoa.
Yeah.
Kwa mtu ambaye maybe ndo mara yake ya kwanza kukusikia, kwa sababu unajua we always assume that ati watu wamesikia hii story sana, lakini kuna mtu ndo mara yake ya
Yeah.
Kwa
kwanza
Yeah.
kwanza ndio.
kuencounter you as Bishop Grace Muthoni Dalizu.
Yes.
Umekuwa kwa ndoa miaka mingapi?
Nimekaa karibu 29 years.
So 30 next year ni 30 ama hii ndo 30.
Ni 30, 30.
So this is the 29th year in
Yeah, yeah.
Wow,
marriage.
Yeah.
wow.
Okay, siri ni gani? Because 29 years ndio.
Leo umempata, leo umempata.
Umenipata, umenipata square.
29 years in marriage si kidogo.
Siri ni nini kwanza?
Si mchezo.
Ningependa kusema kwanza, miaka ya kwanza 6 karibu tuachane.
Okay, first 6 years.
First 6 years. Kwa sababu sikuwa namuelewa, kwa sababu kwanza miaka yetu iko tofauti kidogo. Background zetu pia ni tofauti, hatutoki katika jamii moja. Kwa hivyo tuko na usemi tofauti. Mi natoka mahali pengine na yeye anatoka mahali pengine. Kwa hivyo ilikuwa ngumu sana, na hii ni kumpatia mtu motisha ambaye ameolewa na amehesabu miaka ni 4, miaka ni 5, na anahisi ni kama hawezi kukaa. Lakini baada ya miaka 6, inasemangwa miaka 6, nikaweza kuamua nitakaa, nikafanya uamuzi nitakaa. Lakini miaka 6 hiyo ya kwanza nilikuwa naona nitatoka.
What ni nini hichi kwamba ulikuwa unakaa hivi unasema tu, hey, mi by the way kitu sioni kama nitamaliza?
Nataka kuambia kwanza, ndoa sio rahisi. Ukiwa umeolewa unagundua ya kwamba maisha ambayo ulikuwa umezoea yamebadilika. Na sasa uko chini ya sheria kama mwanamke. Ndiye anakuambia ufanye, usifanye, uende, usiende. Na ikawa ni vigumu sana kwangu kwa sababu nilikuwa ni mwanamke ambaye kidogo nikiwa msichana nilikuwa msichana ambaye ni independent sana.
Independent, eh.
Sasa nimeingia katika orodha ya mtu ananipangia mambo, ananiambia tuwezi, tufanyi. Nikaona hiyo ni ugumu. Jambo lingine nikaona hii kukaa na mtu kwa nyumba moja, kitanda moja, kila siku, kuamka, kulala, kukula, nikaboeka. Nikaanza kusikia kidogo nimeanza kuchoka. Na hiyo ni miaka ya kwanza. Nashinda, ai, is this what I signed for?
Signed up for.
Hapana, nataka kuwa na freedom. Lakini nikajua ya kwamba sasa baada ya miaka 6 nikaamua sasa, unajua what, I have to stay.
Okay.
Lazima nikae.
Okay.
Na tukaanza kukaa. Ningependa kusema uvumilivu ni kitu ya kwanza. Lazima uwe mvumilivu, na yeye pia ni mvumilivu kwangu. Kwa sababu kelele, mi niko na makelele kidogo, yeye ni mnyamavu.
Ndio.
Na pia hiyo unyamavu inanikasirisha. Kwa hivyo
Wasema mbona uongei?
Ni kama ni madharau. Ni kama ni dharau. Kwa hivyo nikawa tu tukaanza kuvumiliana tu, nikasema, unajua, this thing I have to do it kwa sababu miaka hairudi chini, ninaendelea na bado nitataka kukaa na mtu mwingine. Kwa hivyo wacha nivumilie hapa kwa sababu huyu kidogo anaweza kunivumilia na weaknesses. I think nilikuwa na weaknesses nyingi kuliko yeye, kwa sababu nitaongea, nitapiga kelele, nitaboeka, this is not what I signed for, nitaongea, nilikuwa namwambia mambo mengi.
Kuliko yeye.
Lakini kwa hayo yote alikuwa ananyamaza, ananiambia, "Let's try, let's give it a try, vumilia tu, vumilia tu.
Tuone tu mahali itafika.
You are my choice, eh?
Mapenzi wewe.
Words of affirmation. Mtu anakwambia you are my choice, unaona okay, ni mimi. Lakini sasa tukakaa, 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 nikaona sasa hakuna mahali naweza enda, nikamzoea na nikampenda zaidi. Basi niko hapa.
Haya. Sasa hapa kuna couple. Watu wameishi, ndio wameanza tu kuishi. After how long is it accept, kwanza is it acceptable for couples to grow apart? Nafikiri mwanzo tujibu hapo. Inakubalika ama haikubaliki?
Hiyo hufanyika, lakini ina umuhimu, ni vyema kuangalia mnakuwa na kukua katika utofauti ama kukaa katika hali ambaye hamusemezani sana katika asilimia gani, kwa asilimia gani? Kwa sababu watu wanapozeeka unapata kila mtu ako na interest tofauti, na kuna mtu anataka tu kunyamaza, kuna mwingine anataka kupursue shamba, kila akiamka anaenda shambani, mwingine anaamka anazunguka tu boma. Unajua inaweza kuwa mwanamke ama mzee. Unapata by the time mtu anarudi amechoka. So mawasiliano ni kidogo. Haya, interest zenu zinabadilika. Malengo yenu haiwezi kubaki vile vile. Unapata ya kwamba kuna kuzoeana sana mpaka unaona hata akikaa hapo, hata nisipomwambia habari bado ako. Unaona hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo unapata mko pamoja, lakini kidogo mnaanza kwenda apart. Lakini haikubaliki kabisa. Jaribuni muwe na mazungumzo, jaribuni muweze kukaa mkiwa mnafanya vitu pamoja, lakini kwa muda tu unaona ya kwamba watu wakioana, unapata mtu anakwambia, unamuuliza, na mzee wako ako wapi? Sijui, alitoka tu. Alitoka. Kwa hivyo hakuna mawasiliano mzuri. Lakini ningependa kusema mawasiliano kila wakati. Kama mimi nikitoka, mzee wangu lazima ajue nimetoka, na yeye akitoka ananiambia natoka, naenda kufanya ABCD. Kwa hivyo mnabaki bado in communication. Ingawa si sana kama zamani, lakini bado mnaongea.
Haya, sasa watu ambao wapo kwenye ndoa, ndoa ni changa. Alafu mtu anakuja anakwambia kwamba kidogo me and my person ni kama ile connection vile tulikuwa, yani mapenzi yalikuwa yamepamba moto, ni kama naona mapenzi yanakufa pole pole, na ndoa ni changa. Alafu sasa mtu ambaye yupo kwenye ndoa muda mrefu, let's say maybe 20 25 plus years, amekaa pale na pia akija akikwambia the same thing kwamba siku hizi mimi na huyu ni kama tunaishi tu kama ndugu na dada pale kwenye ile nyumba.
Kama,
Which one will you be more concerned for, wewe kama mtaalam ama mtu ambaye unashawishi watu kwenye ndoa?
Hiyo ya watu wadogo.
Okay. Kwa nini?
Hiyo ya watu wadogo inakuwa na wasiwasi kwa sababu mkiwa bado wadogo mko na interest pamoja, mnafanya vitu pamoja, mna hiyo magnet ni strong. Lakini haimaanishi hata mkiwa katika mahusiano kwa muda mrefu magnet imeisha. Mnapendana lakini ile deep. Na watu wanaposema mmekaa kama ndugu na dada, si kumaanisha hakuna mapenzi. Kuna uzito ya ndugu na dada. Unajua damu ni nzito. Kwa hivyo ukiambiwa uko kama ndugu na dada, huyu mtu unamjali zaidi. Kwa sababu unajua kwanza wewe na mume wako mmetoka mahali tofauti. Kwa hivyo hamna ile uzito. Kuna watu hata wanaishi pamoja lakini hawapendani sana. Mtu ameenda huko kwa sababu ya vitu anaweza pata. Lakini ningependa kusema ndoa ikiwa changa na uone ya kwamba mmeanza kudraw apart is a cause for alarm.
For concern.
Yes, lazima mjue ni nini hii imefanya tuanze kutengana mapema hivi. Nini hii imefanya hatuna interest, hamuna excitement. Mwenzako akija hata una ile furaha. Hapana, kuna shida, kuna shida mahali. Lakini hao wamezeeka pia kama sisi, si ati hatuna furaha. Nikikaa bila kumwona Ninaanza kumtafuta.
You'll be concerned ako wapi.
Na yeye akikaa bila kuniona, unasikia wale wanatusaidia kazi huko wanasema mzee ni kama anakutafuta. Ananitafuta kwa macho tu, ananitafuta, akiniona anafurahi. Ama hata kukula hakuli kama sijafika. Unaona, kwa sababu kuna mazoea ile mama akue kwa nyumba ndio nikule. Na yeye pia akiwa hayuko, pia mimi inanipatia wasiwasi. Hata kitanda nalala upande kabisa kabisa, karibu nianguke, kwa sababu nimemzoea sana. Kwa hivyo ningependa kusema ndoa ikiwa changa, uone mnaanza kutengana, basi you need help.
Kuna shida.
You need help. You need help.
In connection kwa hiyo swali yenye Mkamburi ameuliza Bishop, couples wanaweza kureconnect after a very long distance of emotional breakup, na ni tools gani mtu anaweza tumia ndo aweze kureconnect? Kwa sababu wanaweza kuwa vile Mkamburi amesema, tumekuwa tuko tu Tuko tu na imechukua labda 3, 5 years sasa kureconnect after that emotional long distance.
Tuko tu. Asante sana. Hiyo kwanza, mkiwacha hiyo nafasi ikue, haitawahi rudi. Kwa sababu napata sasa ndio mama anajishika kwa watoto zaidi. Hata atawafuata Amerika, wakienda Amerika, mzee anabaki upweke.
Na baridi.
Kwa hivyo mkiwacha iendelee itaharibika. Afadhali kuitibu mapema. Yeah, ukiwacha kwa muda mrefu itakuwa ni shida. Na mwezi kureconnect, nothing will interest you again. Yeah. Sasa unapata tu mnaanza kutafuta vitu kwa hiyo uhusiano wenu, pengine mko na shamba, mtu anaenda kwa shamba, ni connection yenu. Mwingine anafuata watoto, ni connection yenu. Mwingine anaenda kanisani zaidi kwa sababu mliolewa huko, mlioana huko, ama mmekuwa mkienda huko pamoja. Unapata mtu anaenda kanisani zaidi, hiyo ni reconnection. So mnatafuta vitu itawakumbusha mahusiano, lakini kureconnect after kuachana kwa muda na mnakaa mahali pamoja inakuwa ni ngumu. Hata unapata mzee tu kwa gazeti, mama ameketi hapo anamwangalia.
Utakunywa chai eh? Weka hapo.
Weka hapo.
Si mpaka
Na sio kuchukiana.
Na si kuchukiana.
Hamchukiani. Kuna upendo lakini hakuna magnet.
Hakuna magnet.
Hata unataka kumwambia kitu unaona, ah, acha nipigie mtoto wangu hii story, ndaambia mtoto. Kitu imetendeka, unapigia mtoto. Mzee naye hana mtu wa kuambia.
Si yeye.
Pengine atembee huko sokoni, mule wa kukunywa pombe anaenda anakunywa, anarudi usiku. Kwa hivyo already hiyo connection yenu imekuwa na hiyo break hapo, lakini hamwachani.
Sasa Bishop, mtu anaweza kuwa faithful physically lakini akuwa unfaithful emotionally.
Kabisa. Kwa sababu kama sasa kuna vitu inakufurahisha kwa mtandao, tuseme kuna wale wanaingia hata mambo ya pornography na nini. So huyo mtu already ako unfaithful kwa sababu hayuko na wewe physically, lakini kuna jambo inamfurahisha kwenye mtandao.
Au emotionally huko kwenye mtandao.
Ama utapata kuna mtu anapenda kuongea naye. You are being unfaithful to the person because unaongelesha mtu mwingine mpaka mambo yenu ya ndani. Unajua huyu vile alikuanga, sasa hayuko hivyo. Sasa huyo mtu akikupigia hata unatoka nje. Muongee na mna uhusiano ya kimapenzi, lakini sasa attention imeenda huko. So you are being unfaithful to your partner. Kwa sababu attention lazima umpe mtu wako, na intention yote nzuri lazima ielekezwe kwa mtu wako. Na ukifanya hivyo hata mkiwa wazee utapata kuna furaha. Yes.
24047 ama 0719739487 anasema ako juu ya watoto but anunui food.
Nani anasema ako juu ya mtu anasema ako juu ya watoto?
pale Anasema mi niko tu hapa kwa sababu ya watoto.
Sasa unaona? Sasa wametengana, wametengana.
but hanunui msosi.
Wametengana kwa sababu kama ako hapo kwa sababu ya mtoto na anunui chakula hawajibiki. Tuseme ni mwanaume nafikiria. Sasa anasema niko hapo juu ya watoto. Si kwa sababu yako, kwa sababu mahusiano ilianza na wewe. Kwa nini iende kwa watoto? Na ndio tunasema hapo ndio kutengana. Ukiona kwanza hisia zako zinaenda kwa watoto zaidi ya mtu ambaye alikuoa ama ulioa, jua ya kwamba kuna kutengana kumeingia, na ni vyema mfanye bidii mrudiane.
Okay.
Yeah.
Mbona kuna wanandoa wanaishi pamoja lakini hata hawajuliani hali? Huyu ni Sami kutoka 034.
Unajua kile kiliwaleta pamoja pengine kimeanza kuisha. Mapenzi imepungua. Jambo lingine niseme la muhimu, kuzoeana kunachukua nafasi ya mapenzi. Umezoea mtu, ulimuona ukampenda, kuna mambo ilifanya hisia zako zimpende huyu mtu zaidi, lakini umezoea sasa, hauna haja na hilo jambo tena.
Kwa hivyo hauna haja ya kumwamkua, hauna haja ya kumwafahamu, kumwambia, "Yeah, by the way you look very good, umevaa nguo yako imekaa vizuri." Kama mimi leo asubuhi nikitoka nimeambiwa na mzee, "Unajua hii nguo ni ya 2012." Nimeivaa nikamwambia 2012 mpaka sasa, akaniambia na imekuchukua vizuri.
Inanitosha.
Nikasikia vizuri nikitoka na smile. Kwa hivyo kuna watu hawana hiyo wakati, lakini ningependa kuambia watu wenye wako katika mahusiano na haswa ya ndoa, fungua kinywa chako, ambia mwenzako mambo ambayo itamfurahisha na sio ile ya kujilazimisha, lakini ni vyema usione tu useme, "Ah, na leo ako smart, kwani anaenda kutana na nani?" Hapana, mwambie you are very smart, unakaa vizuri na mi nafurahi hiyo mambo umeniambia imenichekesha.
Ndio.
Utakuja nyumbani saa ngapi tuweze kuongea? Kwa hivyo mawasiliano iwe kwa wingi.
Very important.
Na Bishop, kuna hii statement couples wanapenda kutumia, "I'm fine, niko sawa." At what point does it get dangerous, hiyo sentence ya "I'm fine"?
Ni dangerous sana. Naweza sema hivi, na ni vyema MC Jafe vile umeuliza. Ukiona mtu ameanza kuambia "I'm fine, niko sawa," kuna mambo imemuudhi na hamtatui.
Hivyo tu.
Anakuambia usifanye hivi na we unaendelea kufanya. Uko sawa? Mwanzo atakwambia siko sawa, we need to talk, alafu mnaongea bado unarudia, na pengine hiyo communication inakuwa wewe you are talking down on the person. Mwishowe anaanza kusema niko sawa. Please kaa chini na yeye, kwa sababu hiyo niko sawa inakuanga I'm fed up, hakuna kitu ndakwambia, mimi napanga mambo yangu. Na mara nyingi hao ndio upatwa wameshaondoka kwa nyumba, unapata uko kwa nyumba peke yako.
Okay.
Yeah.
Nauliza Bishop, how do you deal with someone who drinks and makes promises, good promises, while he's drunk? Lakini when he's not drunk, always anakwaga amenyamaza.
Sasa inaonekana hiyo influence ndio inamfanya aweze kuongea. Na mara nyingi kama anasema good promises kama amelewa, watu wengine husema mlevi ndio husema ukweli. Hayo ndio anataka kufanya. Lakini akikuwa sober hana ile courage ya kukuambia. Watu wengi husema saa zile mtu amelewa ndio husema ukweli.
Okay.
Umeshawaigundua mlevi akiongea katika kijiji yenu na aseme mambo ya watu, mara nyingi anasema ukweli. Kwa hivyo ningependa kusema asichukulie urahisi kama kuna promises anamake akiwa amelewa, ni vyema kuyafuatilia hata akiwa sober, mwambie uliniambia hivi na ukaniambia hivi, unaona aje? Yeah, communication will help.
Okay.
Yeah.
Mkamburi Jafe, Joan kutoka Gilo.
Ndio.
Niko na msee walipata na bibi yake last year January na walikuwa na mtoto, but anahudumia mtoi na ati bibi ndo alikuwa unfaithful. So am I safe ama mimi niko hapo tu kuchoma mahindi? The guy is 26 years. Nikurudie tena hiyo swali.
Yeah, ninashangaa nimeona kama imechanganyika.
Okay. So jamaa aliachana na bibi yake last year.
Last year.
Yeah.
Walikuwa na mtoto.
Yes.
Lakini jamaa sahii currently ako na huyu na anahudumia mtoto wake.
On the other side.
Na The other side.
But the other side. Yeah.
Na anamwambia kwamba bibi yake ndo alikuwa
Unfaithful.
Yes.
So am I safe ama mimi niko hapo kuchoma mahindi?
Ako safe, ako safe, ako safe. Hapana, ako safe kwa sababu kama wameachana kwa sababu ya unfaithfulness, mara nyingi wanaume warudi nyuma. Kama ingekuwa ni mwanaume ako unfaithful, utapata mwanamke atamsamea, lakini wanaume hawasamei unfaithful partners. Inakuwa ni vigumu sana.
Okay.
Mwingine sasa, mimi wangu tunaishi kama ndugu na dada, sina hisia naye, ila hataki kuniacha, sikuwahi mpenda hata tangu mwanzo.
Ni mwanamke anasema ama ni mwanamume?
Hata hajasema.
Sasa hajasema.
Hajasema, hakupenda tangu mwanzo.
Hajasema ni nani.
Sasa mbona akaamua?
Kwa hivyo mahusiano hayo yamekufa. Na kama wamekaa pamoja na tangu mwanzo hawakupendana na bado hakuna hisia, ni vyema waongeleshwe ndio waone kama wanaweza enda separate ways.
Na how do we revive?
Kama it is too late.
Sasa kama hii, how do we revive the spark?
Ni kama haikukuweko, where will it come from?
What if ilikuwa?
Kama ingekuwa ni mwanamke, amesema tangu mwanzo haikukuweko.
Sasa hapa tuchukulie it was there, lakini sasa eventually I just feel like, ah, huyu ananibo.
Kama iko na iende chini, inaweza kuwa revived. Lakini kama haikukuweko tangu mwanzo na mmekaa mkisema itaweza kukuweko, basi kutakuwa na shida. Mara nyingi wanawake ndio huweza kupenda mtu hata kama haikuanza na mapenzi. Mwanamke, they learn how to love. Mwanamke anaweza kujifunza kukupenda. Lakini kama ni upande wa mwanamume kuna shida, kwa sababu atatafuta ule anataka
Na wakuwe naye.
Yeah.
Mary anaomba advice kutoka kwa Bishop.
Yeah.
I've been married 3 months. I checked out of this marriage 2 months ago. Yet I'm 4 months pregnant.
Already nina mtoto wa pili, wa kwanza si wake. Yet I'm feeling siko ready kuendelea naye tena. He's complicated, chatting, flirting with many chicks always. They meet, I guess they normally have coitus. Juu huwa anasahau used and unused condom kwa mifuko.
Coitus ni nini sasa?
Coitus ni wanajamiana.
Wanajamiana.
Yes, they normally have sex, wanakuwa na ngono.
Wanakutana, yes.
Ndio.
Oh, okay.
Kwa mifuko, so anakuwa unfaithful.
Yeah.
Nikimuuliza inakuwa vita na magombano.
Nataka kumwambia hivi, vile amejua huyo mtu anadanganya na wamekuwa pamoja na ni miezi 3 tu, wacha aondoke.
Sina imani.
Yeah.
Kwa hivyo na ako na
Na ana mimba tayari,
Aondoke tu.
ujauzito.
ana ujauzito.
Si ni sawa tu, kwani mtoto si ni wetu?
Ni wa jamii.
Mtoto huwezi kurudi kwa sababu ya mtoto, na watu hurudi kwa sababu ya watoto mara nyingi hupata tabu. Yeah, you don't go back to a place because of children. Ukishatoka na unaona huyu mtu ameendelea kuwa toxic, tafadhali just say bye bye na uambie Mungu akubariki uweze kufanya kazi yako. Yeah.
Okay, why do these people not just break up and leave each other? Why stay with someone na hamuongei? Ni nini hii inafanyaga watu bado wanaishi pamoja?
Wanaishi pamoja? Good question.
Kuna mambo mawili.
Eh.
Kuna kitu ilikuvutia kwa huyu mtu. Pengine watu wengine huvutiwa, sio mapenzi iliwavutia. Walivutiwa na kazi ya mtu ama mambo ya kupata watoto ama wako na watoto. Jambo lingine inaweza kuwa walivutiwa na vile mtu ako ama familia ambaye wametoka. Na unapata ya kwamba hakuna ile hisia ambaye mtu ako naye katika huyu mtu mwingine. Kwa hivyo unapata tu mtu anakaa anasema mi nakaa kwa sababu ya watoto. Hii familia ni mzuri, kuna mali kwa hii familia na wanaweza kaa kwa sababu ya hiyo. Ama huyu mtu anakuanga mi nampenda vile anakaa, lakini hampendi, kwa hivyo anakaa hivyo. Lakini jambo la pili linafanya ukae na hamuongeleshani, ulizoea huyu mtu, mlipooana mlipendana, mazoea yakaingia, ikachukua nafasi ya mapenzi. Kwa hivyo wewe uko tu hautaki kutoka, ulimzoea na hutaki kutoka kwa sababu unaogopa upweke. You fear the unknown. Kwa hivyo unaendelea kukaa hata kama uamuzi wako ni huyu mtu anipendi ama tupendani, tunakaa tu, lakini hautaki kwenda uwe na upweke ama uende ama kuwa peke yako.
Yeah. Fear of being alone.
Kwa hivyo hiyo inafanyanga mtu aweze kukaa, na watu wengi kwa ndoa wanakaa kwa sababu ya hiyo fear of unknown.
Okay. Bocheka.
Nakwenda kuuliza Bishop swali. Mke amekasirika, bwana amekasirika, wote wamekasirikiana.
Yes.
You should make the first move.
Both of you, mtu yoyote.
Eh.
Mimi will make a lot of fast move.
Oh.
Yeah.
So it shouldn't matter.
Haijalishi. Kuna boma ambaye mwanaume ndiye ataanza, lakini mara nyingi ni ule apendi kukuwe na unyamavu.
Ehe.
Mimi sipendi tunyamaziane.
Ah. Hata mi sipendagi.
Okay.
Siwezangi. Kwa hivyo nitaanza kuwa wa kwanza kumuongelesha, nimwambie ABCD.
Mrembo anacheka.
Haya, upande ule mwingine mume wangu anaweza kunyamaza kwa muda mrefu. Ama umuongeleshe, ako sawa na hana shida, na ukimwangalia uso wake hujakasirika.
Na yeye ako tu sawa.
Kwa hivyo ni vyema tu kumuongelesha.
Okay.
Yeah. Lakini siku hizi tuliacha hiyo, sisi hatunyamaziani.
Mnaongea.
Tunaongea tu.
Wangu naye ni kuwatch tu porno. I need advice.
Hey.
Hiyo ni shida.
Ni mtu pale.
Yeah, sasa hiyo ni kudanganya.
Okay.
Hiyo ni unfaithfulness.
Okay. Mimi wangu amenizidi umri, ako 27, mimi niko 26. Sasa si hao wametoshana tu.
Hao ni age mates.
Age mates. Ni wametoshana tu.
Hao ni age mates, ehe.
Wametoshana. Anasema nampenda sana, sijamfanyia introduction but nashuku tu watu wetu wanaweza kataa. Does age affect marriage?
Nafikiri kijana ndio mdogo.
But now why?
Na huyo, lakini hiyo ni age mates.
That is literally
Hiyo haina shida. Haina shida hata.
kuachana miaka ni
Hiyo, hata utapata ni miezi.
hiyo ni kidogo sana.
Yeah, yeah.
Ah, hiyo ni miezi.
Yeah, unaweza pata ni miezi.
That is nyinyi
Hiyo ni kidogo, they are the same age.
Sema
age mates.
Yeah.
Relax.
waneni nyinyi, relax.
Yeah, waoane na watapelekana vizuri kwa sababu interest zao they are the same.
Yes.
Yeah.
Haya, uliza Bishop, niko na 28 years, niko kwa ndoa na niko na watoto watatu. Mdogo ako 2 months, but tangu nishike ujauzito hatujai kuwa pamoja kimwili. Nikimuuliza anajibu najiwaste na yeye, but matumizi ya nyumba anagharamikia kila kitu, lakini aniongeleshi. Naomba ushauri kwa Bishop. This is Ivony kutoka kule Busia.
Inaweza kuwa hiyo mimba ndio imeleta hiyo separation, lakini baada ya kuzaa watakuwa sawa.
Sasa mbona mume amuongeleshi?
Kuna wanaume wako hivyo. Ukiwa na mimba, wewe hujaona wasichana hurukwa wakiwa na mimba.
Wow.
Kwa nini? Kuna kitu ingia juu ya mwanamume, either apende Kukuoa ukiwa na mimba, ama mkue pamoja, ama akatae hiyo mahusiano forever. Kuna kitu huingia.
Haya. Mkamburi, mimi kwangu I was unfaithful and my husband changed. I have tried to revive but I still feel ako distant. Imefanya nimekuwa silent since hataki kucomply. If I talk hataki tuachane. Please help. So mzee hataki waachane but amekuwa distant.
Anafeel alikuwa betrayed. Kwa hivyo ampatie time aweze kuheal. Yeah. Hiyo tu. The man was betrayed.
Niko na mpenzi lakini tukielekea kufanya tendo la ndoa hisia zinapotea. Shida inaweza kuwa wapi? Ni Shalin. Hisia zinaenda kabisa.
Hataki, amtaki tena. Anatakana ajue ni nini, what is the difference, nini inafanyika, hilo tendo la ndoa linamuumiza ama kuna jambo linatendeka ambalo afurahii. Kwa hivyo mara nyingi watu kama hao wanatakana waone watu specialist wa psychology, wajue what is happening, ama ni trauma.
Haya.
Yeah.
Mimi sasa hii ya mwisho, mimi niko na mtu nimeanza kuboeka na yeye juu usipochukua simu kwa wakati nina shida, mara maswali nimwambie kama ukweli unanipenda, mbona unipigiangi simu mpaka mimi nipige ndo yeye ashike. Hata nimeanza kuishiwa na hisia, nifanyeje?
Nani ndiye anapiga kelele?
I think it's this sounds like a lady.
Yeah. Ana nag.
Hanag, but anasema nisiponyanyua simu kupiga Yeye apigi.
siwezi pigiwa.
Yanyanyue tu. Wacha apige, wacha apige.
Bishop pia ni kujisukuma kwa mtu.
Hapana, sio kujisukuma. Kuna watu wa hali yao iko hivyo. Hawaongei sana, hawapigi simu sana, sio kumaanisha wamekuchukia. Kama anampenda, aendelee kumpigia, aone kama chatting itakuwa rahisi ama kukutana ndiye anapenda. Unajua kuna watu wapendi hata simu. Wanataka mkutane face to face.
Na muongee.
Kwa sababu kuna msichana alikuwa ananiambia mume wake kijana kabla amuoe alikuwa anamwambia I want us to meet.
Even better.
Na wakamiti
I want us to meet. Wacha tuache hii mambo ya simu.
Tukutane.
Tukutane.
Sawa. Muda ndo huo Bishop. Unapatikana wapi?
Napatikana Kisaju, Jesus Lives Ministries, na kwenye Facebook ni Grace Muthoni Dalizu Ministries, na TikTok, hizo zote. Naweza kuwasiliana na wao.
Asanteni sana asante sana kwa kuja.
Yeah. Thank you so much.
Na nataka sote tuseme kwa umoja, bye.